Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Africa TV, ni kukaribishe tena katika kipindi chako bora kabisa, kipindi cha daktari wako. Langu jina ni Abdul Qawi Binego. Kama ilivyo ada, kila siku za Jumanne inapotimu saa 3 kamili za usiku huwa tunakutana hapa kwenye runinga yako bora kabisa ya Africa TV kwenda kuangazia afya ya mwanadamu, na tuombe radhi tu kwa kuchelewa kwa kipindi hiki, maana ilikuwa ni nje ya uwezo wetu. Tumebahatika tena leo kuwa na Sheikh Othman Michael. Kwa wale waliotufuatilia wiki iliyopita, basi tuliwaahidi Shekhe atakuja kumalizia pale aliposimamia, lakini alhamdulillah tumekutana tena na Shekhe hapa na atakwenda pale pale alipoishia, ndio tutakapoanzia. Sheikh, karibu sana, nikukaribishe tena kwa mara nyingine katika studio zetu za Africa TV.
Asante sana, asante sana, shukran sana,
Na mtazamaji wa Africa TV, huyo ni Sheikh Othman Michael. Amekuja kumalizia ada yake. Wiki iliyopita tulikuwa naye hapa hapa tukiwa tunaangazia athari za husda na kijicho katika afya ya mwanadamu. Husda pamoja na kijicho ni miongoni mwa maradhi ambayo yanasumbua sana jamii zetu, ukiachilia mbali mitaani, lakini mpaka maofisini pia watu wamekuwa wakileteana hasadi pamoja na vijicho. Kwa hiyo wiki iliyopita Sheikh alizungumzia kwa upana kabisa akielezea maana halisi ya husda pamoja na kijicho, lakini pia akatofautisha utofauti wa hasadi pamoja na kijicho, bila kusahau vinasababishwa na nini, lakini akazungumza na madhara makubwa yanayopatikana ndani ya hasadi pamoja na kijicho. Shekhe, tuliishia wiki iliyopita tulikuwa tunaangazia kinga ya hasadi na kijicho. Labda tuanzie hapo kwanza, ni zipi kinga za hasadi na kijicho? Ndo kwa bahati mbaya tena ushakumbana nazo na utaki tena ndugu yako Muislamu mwingine aweze kukutana na kadhia hii, ajikinge vipi huyu mtu ili asije kupatwa na hasadi pamoja na kijicho? Karibu sana Sheikh Othman Michael.
shukran. Bismillahi nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihi lkarim, amma baad. Ni kweli bimashiati llahi subhana, leo ametupa taufiki, tumefika tena leo. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na Muislamu akiahidi jambo atekeleze.
Alhamdulillah.
Asema la dina liman ahda lah, hana dini yasiokuwa na promise. Promise ni shuruti za Kiislamu. Moja kwa moja tukiingia katika alwikaya alaini walhasad, kinga ya kijicho na hasadi, ni yale maneno tuliyoyaona katika hadithi ya Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, ambayo ni hadithin marfu'un yurfa'u ila rasulillahi, akisema kana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yata'awadh min a'yunil ins wal jinni.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume alikuwa kinga ya mwanzo akijikinga kutokamana na vijicho vya binadamu pamoja na majini. Kwa njia nyingine alikuwa akijikinga na adhkari na dua mbalimbali. Falamma nazalat muawidhatain, zilivyoshuka sura mbili hizi, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, akhadhahuma wa taraka ma siwahuma, akawa anadumu kuzisoma asubuhi na jioni na akaacha njia nyingine alizokuwa akizitumia. Kwa hiyo kinga ya kijicho ni nyingi, lakini miongoni mwayo alichokifanya yeye, hii ni kinga ya kwanza. Kwa hiyo nawahusia watu ambao anajihisi mambo yake yameharibika, anajihisi vijicho vimempiga, ajitahidi sana kusoma hizi sura asubuhi na jioni, hizi zinamsaidia zaidi.
Mashallah.
Lakini kinga ya pili ambayo imeamrishwa na imeelekezwa sana, ukimwona mtu kama tulivyotoa darsa iliyopita, wiki iliyopita, amekuhamaki na mambo yako yakaharibika, basi yule mtu ni vizuri umwombe atawadhe na yale maji wewe ukayaoga, ile yenyewe ni tiba, na masahaba wengi wamefanya hivyo. Na tukizungumzia mtu amekufanyia kijicho, haimaanishi kwamba amekufanyia mambo ya kiuchawi, ni vitu ambavyo khulqia kimaumbile viko. Lakini hasadi zingine zinatokamana na majini na wanyama kama tulivyoelezea wiki zilizopita. Hivi vina visomo vyake maalum kwa ajili ya hasad, Na vina tiba zake maalum. Bila shaka walimu wengi akiwemo mimi pia tuwarejelee katika mambo kama haya kwamba simjui alionihusudu ni nani, kwa sababu hii Mtume sala sallam alikuwa akijikinga, ina maana hakupatwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa ukishapatwa, hata ukijikinga bado haisaidii, itakiwa ufanyiwe ilaji, ufanyiwe tiba.
Tiba.
Na miongoni mwa sehemu ya tiba ni hivyo kumwambia mtu amekuhusudu atawadhe maji uyaoge, lakini si jambo rahisi. Ikiwa huwezi na haumjui alokuhusudu na pengine ni jini, itabidi urejee kwa matabibu wakufanyie tiba hii, na ikishaondoka uwe na tabia yako ya kujikinga kama Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Lakini hasadi za majini zina alama zake nyingi, kwa sababu zinazalisha pia mtu kupatwa na majini, na haya maradhi ni vizuri pia yakaelezwa japo biijaz, iwe kalma tawajiza, maneno mafupi, kwa sababu pia watu wengi hawaelewi kwamba mimi nina majini au nina hasad. Wiki iliyopita nilifafanua alama za hasad. Sasa leo nataka nimpe mtizamaji wetu mpenzi kiutaaluma zaidi vipimo vya kisharia ambavyo si ramli vinaruhusiwa. Vipimo hivi ambavyo mtu akiwa nazo atakuwa ana mas. Kuna watu wanatembea na madudu kama haya, kuna watu wanatembea na uchawi, kuna watu uchawi ndani yake imezalika hasad. Wiki iliyopita naona watu wamefunguka macho namna ya hasad. Kwa nini leo tusiwakamilishie somo la hasad kwa kuonesha athari za mashaitani?
Sawa sawa, tunarejea sana hapa.
Kama utaniruhusu kufanya hivyo.
Sawa, inshallah. Na mtazamaji wa Africa TV, kama ndo kwanza umefungulia runinga yako, basi kipindi hewani ni Daktari Wako, na Isu unajiuliza hapo nini kinaendelea studio zetu. Basi tupo tena na Sheikh Othman Michael. Tumeanzia pale tulipoishia wiki iliyopita. Wiki iliyopita tulikuwa tunaangazia ugonjwa wa asadi pamoja na kijicho. Sheikh akaelezea kwa upana mrefu kabisa, lakini tulipokuwa tumeishia ni kwenye kinga pamoja na tiba. Lakini Sheikh ametuahidi hapa tunakwenda kuangazia zile alama ambazo mtu atakuja kujifahamu, je, ana hasadi ama ana jini. Sheikh, karibu sana, tuendelee na alama ambazo zinaweza kumtambua mtu mwenye hasadi pamoja na kijicho.
Dalili za mtu alioingiwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili chake. Mtu anaweza kuwa na shetani wa kijini na asijitokeze, hapandishi, hapigi mazogo, na ikiwa anasumbuliwa na maumivu tu au tafrani za kindoa au kikazi na akashindwa kuelewa nini kinamsumbua. Kwa hiyo sio kila tafrani ya kazi moja kwa moja ni hasad, hata majini wana mchango mkubwa. Miongoni mwa alama zake ni kama ifuatavyo.
Ndio.
Dalili ya mwanzo, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua. Dalili ya pili, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa wakina mama. Dalili ya tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Dalili ya nne, kushika moto mwili hasa miguu pamoja na ganzi na maumivu makali. Dalili ya tano, kizunguzungu. Dalili ya sita, kuumwa tumbo sana akina mama wakati wa hedhi pamoja na kutoa damu nyingi sana au damu chache mno. Dalili ya saba, wakina mama kupata maumivu sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia. Kwa hiyo mara nyingine sio mambo ya kibaiolojia, ni mambo wanayaita ya kiroho hayo. Lakini pia namba 8, kutembea vitu mwilini. Namba 9, kutingishika bila sababu na kutetemeka pamoja na kulia bila sababu, ikiwemo na hasira sana. Dalili namba 10, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito. Dalili namba 11, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu za msingi. Dalili nambari 12, maneno machafu kwa mwenza na punde tu majuto. Maneno mabaya kisha unajutia. Dalili namba 13, kufunga hedhi bila ya ujauzito na kutopata ujauzito bila sababu za msingi. Dalili namba 4, kuota ujauzito, unazaa, unanyonyesha, unabeba watoto. Dalili nambari 15, kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Dalili nambari 16, kuharibika mimba baada ya kuota tendo la ndoa na mtu atishaye. Dalili nambari 17, kuyeyuka mimba na kuharibika tu bila sababu za msingi.
Dalili nambari 18 ambayo ni mbaya, dalili hii mtu akiipata maisha yake kama mtu mwenye hasad, na kila mwenye dalili hii mara nyingi mambo yake yanaharibika.
Mm. Mm.
Ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara.
Mm.
Dalili nambari 19, kuvurugikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Nambari 20, kuwa na hamu sana na tendo la ndoa uwapo peke yako, lakini ukutanapo na mwenza hamu hutoweka, na kwa mume kupotelewa nguvu.
Mm.
Dalili nambari 26, kujihisi sori unaingiliwa na sio ndotoni.
Mm.
Dalili namba 22, kutopenda ibada na kupenda maasi. Dalili namba 23, hasira, uvivu pamoja na hofu bila sababu.
Mm.
Dalili namba 24, kuhisi kusimamiwa na mtu mbele yako au nyuma yako na pembeni na hata ulalapo, na kuwa na hofu sana juu ya jambo hilo.
Mm.
Dalili namba 25, kukosa usingizi. Kuna watu hawalali au usingizi mzito mpaka sala ya alfajiri ikakushinda.
Nakushinda Allah.
Lakini pia dalili 25 ndiyo hiyo, kukosa usingizi.
Mm.
Lakini 26, usingizi wakati wa kusoma Qur'ani au kusikiliza hutuba za Ijumaa, lakini mazungumzo mengine havikuletei usingizi.
Mm. Mm.
Dalili nambari 27, tamaa kupita kiasi na kujihisi mtu wa thamani sana kinyume na ilivyo.
Mm.
28, mwanamke kuwa barak, kujipamba kwa asokuwa mume wake. Pia hizo wanachuoni wasema ni alama ya mashetani.
Mm.
29, kupenda vitu vya kipuuzipuuzi, porojo, muziki, magazeti ya udaku, vipindi vya TV visivyokuwa na maana au redio.
Mm. Stori za umbea. Mm. Mm. Mm.
Dalili nyingine mbaya ya shetani wa kichawi, kuota ndoto za vitisho kama unafanyiwa uadui au umezingirwa na maji, kifo, jeneza na unatumbukia shimoni.
Mm. Mm.
Lakini pia dalili namba 31, kuota ibada zisizokuwa na mwelekeo. 32, kulia, kusema, kucheka na kupiga kelele usingizini.
Mm.
33, kuchanganyikiwa ndani ya sala pamoja na kuyumba na kusinzia.
Mm.
34, kuota mtu amekufa au unaelezwa jambo ndotoni na akawa yote ni kweli, hali huna uchamungu huo.
Mm.
35, kuota watu watishao. 36, kuota sana nyumba za ibada hali wewe si mtu wa ibada.
Mm.
37, kuota unafanya mashauri na watu waliokufa mizimu.
Mm.
38, kuota unafanyiwa shughuli zote za mazishi au unamfanyia mtu mwingine.
Mm.
39, kumradhi, kuota unaingiliwa kinyume na maumbile.
Mm.
40, kushtuka mara kwa mara usingizini, na ya mwisho kabisa kuibiwa pesa hata zifungiwe ndani ya draw.
Mm. Mm.
Dalili hizi zinaashiria mtu kuwa na shetani wa kijini, si lazima awe nazo zote, hata akiwa nazo baadhi tu. Hichi ni kipimo cha sheria cha ulama.
Baadhi. Mashallah. Na mtazamaji wa Africa TV, huyo ni Sheikh Othman Michael akiendelea kutupitisha katika athari za husda na kijicho katika afya ya mwanadamu. Limekuwa ni ugonjwa mkubwa sana kwa jamii yetu ambayo inatuzunguka kutokana na hii hasadi pamoja na kijicho. Sheikh amesema hasadi zipo za aina nyingi, lakini pia majini wanaweza kuletea wewe hasadi. Akatoa pia alama za mtu ambaye amekumbwa na kadhia ya majini. Alama ziko nyingi, ameelezea hapa alama zaidi ya 40, lakini kwa haraka haraka tu ni kuumwa kwa kichwa, lakini pia kuumwa kwa tumbo kwa kina mama, kuharibika siku zao, lakini kupotelewa na nguvu za kiume kwa kina baba. Hii ni moja tu ya alama ambazo za mtu amekumbwa na kadhia hii ya majini. Shekhe, umezungumziwa mwanaume kupotolewa na nguvu za kiume.
Naam.
Mimi binafsi na bila shaka pia hata mtazamaji wa Africa TV naye ameshika kichwa, haamini majini na nguvu za kiume wapi na wapi zinaingiliana wapi, wanakutana wapi?
Naam, ni kweli, ni kweli. Ndio, ndio. Naam.
Shekhe, hebu tuweke wazi hapa, nguvu za kiume na majini.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Mm.
Haya ni maradhi ya wasiwasi, takiwa watu watende ibada kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mwanamume anapoingiwa na jini anaitwa mahaba au ashiq.
Mm.
Namba 3 Ibn Taymiyyah akamtaja.
Mm. Mm.
Basi huyu mwanamume anakuwa na hamu ya tendo akiwa mbali na mkewe. Matatizo ya wababa ni mengi sana.
Mm.
Matatizo ya kina baba ni mengi ukiyatizama kibaiolojia, na siku tukipata fursa tutafafanua. Lakini matatizo yanayosababishwa na mashetani ni mtu ambaye yuko stronger akiwa mbali na mwenza, lakini akimsogelea mwenza anapata action mbili, ima kupotelewa nguvu au anapata wasiwasi na uoga kwa mke wake.
Inshallah. Mm. Mm.
Hii ni alama kwamba huyu mtu amesibiwa na jini.
Mm.
Sababu Mtume asema inna shaitani yajri majra dam, shetani anapiga mbizi katika mishipa yetu.
Kwa hiyo ana uwezo wa kuingia mpaka katika kiungo cha uzazi na kikalala, kwa sababu lengo lake anataka ndoa ife, ana wivu sana. Na mtu huyo ambaye hana nguvu ni yule ambaye kila saa anaota yuko na wanawake usingizini mwake. Naam, na anahisi kupata starehe kuliko binadamu wa kawaida. Hiyo ni katika alama hizi.
Mashallah. Na mtazamaji wa Africa TV, bila shaka na wewe hapo mkononi umeshika peni pamoja na karatasi kama ilivyokuwa juu ya meza yangu hapa, ukiendelea kunakili na kunukuu maneno ambayo yanatoka kwa Sheikh Othman Michael akitupitisha katika athari za husda pamoja na kijicho katika afya ya mwanadamu. Ametuelezea hapa uhusiano wa jini pamoja na nguvu za kiume. Tutakwenda kupata mapumziko mafupi, alafu tukirejea basi itakuwa fursa yako wewe kuweza kupiga simu na kuuliza swali lolote kwa Sheikh hapa ambalo linahusiana na hiki ambacho tunazungumzia usiku huu wa leo. Tunaangazia athari za husda na kijicho katika afya ya mwanadamu. Kwa wale ambao walikuwa wanatufuatilia kuanzia wiki iliyopita, bila shaka watakuwa wamepata faida kubwa katika hili ambalo tunazungumzia. Shekhe, miongoni mwa dalili za mtu aliyokumbwa na kadhia hii ya majini kuna kushikwa na miguu kuwaka moto, lakini pia kuhisi vitu vinamtembelea mwilini, lakini pia kizunguzungu.
Naam. Naam.
Hichi kizunguzungu wengi tunafahamu ni miongoni mwa dalili za mtu aliyepungukiwa na damu.
Naam.
Kuna uhusiano wowote labda jini likiwa limekuingia mwilini likakunyonya damu labda mpaka ukafikia naye pia kupungukiwa na damu kupelekea kizunguzungu katika mwili wako?
Shetani akiingia katika mwili ana uwezo mkubwa wa kucontrol mwili kivyovyote anavyotaka. Lakini hizi dalili mtu akiwa nazo mara nyingine zinaweza zikawa maradhi ya kawaida au zinaweza zikawa maradhi ya kishetani. Sasa utajuaje kwamba hii dalili mimi nina maradhi ya kishetani? Nilikuambia kuna vipimo hivi.
Viwili.
Kipimo cha mwanzo ni hiki. Ili uthibitishe, unathibitisha kwa Ayatu Kursi kupitia macho ya mwanadamu. Kama utaniruhusu naweza nikamthibitishia mtizamaji na akajijua kwamba kweli mimi nina hii athari. Hizi ni dalili za kishetani, si mambo ya kibiolojia tu ya hospitalini. Naam.
Mashallah. Na mtazamaji wa Africa TV, huyo ni Sheikh Othman Michael akaendelea kutupitisha katika athari za husda na kijicho katika afya ya mwanadamu. Naambiwa huko ni muda wa sisi kwenda kupata kikombe cha maji, lakini pia kupa fursa wewe mtazamaji uliokuwa majumbani hivi sasa, kwa wale ambao wako kanda za juu huko, bila shaka ni baridi linaendelea kupiga katika mikoa yao, kwa hiyo mnakwenda kupata maziwa ya uvuguvugu ya Asas, lakini bila kusahau kikombe cha kahawa. Tukapate mapumziko mafupi, kisha tutarejea. Jina langu ni Abdul Kabinego, niko na Sheikh Othman Michael na hii ni Daktari Wako. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mtazamaji wa Afrika TV, tumerejea tena mara tu baada ya kupata mapumziko mafupi. Langu jina ni Abdul Kaubinigo, niko na Sheikh Othman Michael. Tunaangazia athari za husda na kijicho katika afya ya mwanadamu, lakini leo mada imezidi kupanuka, maana tumekuja kugundua kumbe husda pamoja na kijicho vinaweza vikasababishwa pia na kuingiliwa na majini katika miili yetu. Sheikh aliweza kutoa dalili za mtu aliyekumbwa na haya majini, mojawapo ni kuumwa kwa kichwa, lakini pia kuhisi mwili unatembelewa na vitu, lakini miguu kuwaka moto ni moja tu ya dalili za mtu aliyekumbana na haya majini. Labda Sheikh, mtu atajikinga vipi sasa ili aepukane na kupatwa na hizi moja ya dalili ambazo umezitaja? Umetaja zaidi ya dalili 42 ambazo mtu anaweza kukumbana nazo mwenye kadhia hii ya kukumbwa na majini. Tunajikinga vipi sisi ili tusije tukapatwa na majini katika miili yetu?
Miongoni mwa kujikinga, jambo la kwanza usafi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia sisi kuondoa nywele zisizofaa kufugwa mwilini. Hata taratibu mtu anayefanyiwa tiba basi huambiwa atoe makucha marefu, atoe nywele zisizofaa kufugwa. Kwa hiyo mtu anayeweka sana nywele ambazo hazifai, hasa sehemu za siri kwa pani, basi pia athari hizi za mashetani huwa zinamfuata. Kinga ya pili, kujiweka mbali na maasia. So mtu anaweza akaingiwa na jini kwa sababu ya kutenda uasi, akikutana na jini asi akaona huyu ni mwenzangu. Lakini pia kuzembea katika ibada, lakini pia kubwa zaidi takiwa watu wadumu na adhkar sabaha wal masaa, nyiradi za asubuhi na jioni, pamoja na zile zile sura alizokuwa akijikinga nazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kinga ya mwanzo ni kukaa katika twaa, lakini pia utaratibu watu wasilale wakiwa hawajajistiri wakalala uchi. Hizi zote ni shubahati za mashaitani. Wanawake wajistiri. Basi hizi zote ni kinga ambazo zinasababisha mtu kuepushwa na shetani. Na ndani ya majumba kusoma Qur'ani mara kwa mara. Hivi vyote vinaepusha mashetani na zaidi ya hivyo. Naam.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Afrika TV, moja ya kinga ya wewe kutopatwa na majini basi ni kuwa msafi wa kimwili, lakini pamoja na kimazingira, bila kusahau kuacha maasi, lakini pia kufanya ibada ni moja tu ya zile kinga ambazo unaweza ukajikinga ya wewe usije ukakumbana na majini katika kuingia kwenye mwili wako. Na nambari za simu zishawekwa hewani hivi sasa, kwa hiyo kama una swali lolote basi kupitia nambari hizo zinazoonekana chini ya runinga yako unaweza kupiga hivi sasa na kuuliza swali lolote ambalo ungependa shekhe aweze kukufafanulia usiku huu wa leo. Kwenye laini ya simu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali yako Binego?
Alhamdulillah, bila shaka ni mama yetu Jannat Yasini Majura kutokea Bukoba.
Naam, Jannat Yasini Majura, naam.
Naam, karibu sana. Tupo na Sheikh Othman Michael, tunaangazia athari za usda pamoja na kijicho katika afya ya mwanadamu. Una swali lolote mamangu?
Naam, nauliza katika hizi zote alizozisema dalili, ni dalili za kuwa na mashetani au ni dalili za kuwa na hasadi? Pia swali langu la pili, je, kuhisi kama nywele zinabanduka kichwani au nahisi kama unasikia nywele zinabanduka kichwani, hii ni dalili naye ya mashetani?
Oh. Oh. Basi shukran sana, bila shaka nimeyapata maswali yako yote mawili, lakini shekhe naye bila shaka ameweza kuyasikia vyema kabisa maswali yako.
Naam.
Usibadilishe basi chaneli yako, shekhe atakuja kujibu maswali haya mwishoni mwa kipindi hiki.
Shukran, shukran sana, jazakumullahu khair.
Sawa sawa, shukran sana. Na mtazamaji wa Afrika TV, unaweza kupiga simu kama alivyofanya mama yetu Jannat Yasini Majura kutokea Bukoba na kwenda kuacha maswali yake mawili hivi sasa kwenye line ya simu. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Afrika TV, asalamu alaikum. Mtazamaji wa Afrika TV, asalamu alaikum. Naam, hayupo tayari. Naam, mtazamaji wa Afrika TV, unapopiga simu basi tunakuomba uweze kupunguza sauti ya runinga yako. Na kama kuna watu wanafuatilia kipindi basi hebu jaribu kukaa nao mbali ili uweze kusikika vyema kabisa. Kwenye line ya simu, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-akhi, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Mohamed Ibrahim kutoka Kiteto.
Muhammad Said kutoka Kiteto.
Mohamed Ibrahim.
Kutoka Kiteto.
Muhammad Ibrahim.
Naam.
Sawa, karibu sana kutoka Kiteto. Tunaangazia athari za husda na kijicho katika afya ya mwanadamu. Tupo na Sheikh Othman Michael hapo. Una swali lolote?
Naam, nilikuwa na swali, swali ni moja ila litakuwa katika vipengele tofauti tofauti.
Sawa, karibu sana.
Swali langu lilikuwa namuuliza Shehe, je, kuwa na wasiwasi muda mwingi, kuwa na yani mwili kukosa nguvu, nawe ni dalili ya mojawapo ya kuwa na shetani, na yani kuwa na wasiwasi, yani kama hivi tu kutetemeka tetemeka, naomba tu nifafanulie, nawe ni dalili mojawapo. Na maswali yangu ni hayo tu.
Sawa, una swali lako ni hilo tu.
Naam.
Basi sawa, tunakushukuru sana kutokea Kiteto. Tunakuomba usibadilishe laini yako, alafu utaweza kujibiwa vyema kabisa kabla kipindi hiki kumalizika.
Tashukuru sana.
Na mtazamaji wa Africa TV, kwa wale wanaotufuatilia kutokea nje ya mipaka ya Tanzania kupitia nambari hizo hizo ambazo unaziona hapo, basi tupigie simu kupitia upande wa WhatsApp na simu yako itaweza kupokelewa na kuuliza swali lolote ndani ya daktari wako. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV.
Halo.
Halo, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Aya, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Mwanahamisi kutoka Arusha.
Mwanahamisi kutokea Arusha. Karibu sana. Tunaangazia athari za husda pamoja na kijicho katika afya ya mwanadamu. Na swali lolote?
Unasema?
Tunaangazia athari za husda pamoja na kijicho katika afya ya mwanadamu. Na tunaona ametoheka hewani. Dada yetu Mwanahamisi, tunakuomba urejee tena ulize swali. Asalamu alaikum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi ndugu yangu?
Naitwa Kimaro, napiga simu kutoka Mbezi.
Kimaro kutokea Mbezi. Tupo na Sheikh Othman Michael, tunaangazia athari za husda pamoja na kijicho katika afya ya mwanadamu.
Naam.
Una swali lolote? Kimaro, tunakuomba upunguze sauti ya runinga yako ili tuweze kukusikia vema.
Ndiyo, na swali la kumuuliza shehe. Ndiyo.
Na mtazamaji wa Africa TV, unapopiga simu basi tunakuomba upunguze sauti ya runinga yako ili utakavyoingia hapa basi ili tuweze kusikizana vizuri. Kwenye line ya simu, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Africa TV, asalamu alaikum.
Waalaikum salaam Ali.
Alhamdulillah, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi ndugu yangu?
Naitwa Abdullah kutoka Temeke.
Abdullah kutokea Temeke, karibu sana. Tupo na Sheikh Othman Michael, tunaangazia athari za husda na kijicho katika afya ya mwanadamu. Una swali lolote?
Nilikuwa na swali, shekhe alitaka kutoa kama dalili lakini ukamkatisha, yani alisema kwamba kama utaniruhusu nisome Ayatul Kursi ili msikilizaji ajue kama ana dalili hizo za husda ya kidini au ya kibinadamu.
Sawa, shukran.
Sasa nilikuwa naomba umpe hiyo fursa kidogo ili tupate kujua.
Basi ondoa shaka ndugu yangu, Sheikh atatoa maelekezo hapa ni jinsi gani ambapo huko ulipo nyumbani unaweza ukajipima mwenyewe ufahamu kana kwamba umekumbwa na majini au la.
Shukran.
Sawa, salimia Temeke. Sawa sawa. Tunapokea simu mbili za mwisho, na kama utakuwa ni miongoni mwa waliobahatika basi kupiga simu na kuweza kumuuliza swali, utakuwa umepata fursa kubwa kabisa. Na kwa wale ambao wapo, asalamu alaikum. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam, Sheikh, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Suleiman Shabani kutoka
Suleiman kutokea wapi?
Kahama.
Kutokea Kahama. Suleiman, karibu sana. Una swali lolote kwa Sheikh Othman Michael?
Nao swali.
Naam, karibu.
Naam, nao swali. Ukiwa naamka nimechoka sana mwili wangu kwa nini?
Ukiwa umeamka?
Namuuliza shehe.
Ukiwa umeamka?
Nikiwa naamka nimechoka sana mwili, namtafuta nimuulize shehe.
Unataka kufahamu ukiwa umeamka umechoka?
Nimechoka sana.
Unataka kufahamu shida ni nini? Akiwa amechemka. Oh. Basi nimekupata vema ndugu yangu Suleiman kutokea Kahama. Sheikh atalijibu swali lako. Kwenye upande wa WhatsApp tunapokea simu moja ya mwisho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Alhamdulillah. Sheikh, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Halo.
Nakupata vyema ndugu yangu, tuambie unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Kigoma.
Kutoka Kigoma. Jina lako nani Sheikh wangu?
Jina langu Idi Gordon.
Idi. Unaitwa nani Sheikh?
Naitwa Idi Gordon.
Idi.
Ndio.
Sawa, karibu sana Idi. Tunaangazia athari za husda pamoja na kijicho kwenye afya ya mwanadamu. Tupo na Sheikh Othman Michael hapo. Una swali lolote?
Ndio, mimi nilikuwa na swali lakini liko nje pembeni na mada iliyoko mezani.
Sawa, tujalie swali lako tuone kama Sheikh litakuwa ndani ya uwezo wake kulijibu.
Mimi nilikuwa nataka nijue kwamba kama maswahaba kuna dalili inayoonyesha kukosea kwa maswahaba au kutokukosea, ili niweze kuuliza kunako kwa utawala wa Othman, kama sio Othman, Abubakari, ukusanyaji wa Qurani au na hiyo moja na nabii yake kuhusiana na huyo aliyeanzisha iswafa ya imamu ya mbele ya mimbar, aliyoikata ile swafa ya imamu kuingia kwenye ile mirabuni, ile kusalia kule mirabuni kwa imamu, yani alikuwa ni nani na alianzisha katika wakati mtume ameshakufa au akiwa yuko hai?
Sawa, shukran sana ndugu yangu Idi kutoka Kigoma. Ni kuombe tu kesho siku ya Jumatano saa 3 kamili za usiku kutakuwa hapa hapa kwenye kipindi cha Uliza Ujibiwe. Atakuwepo Sheikh Ibrahim Ghulamu. Basi hilo swali lako hebu linakili pembeni ili usiweze kulisahau. Alafu kesho ikifika saa 3 kamili za usiku basi utaweza kupiga simu hapa hapa na kuweza kumuuliza swali hilo hilo. Sheikh Ibrahim Ghulam ataweza kulijibu vyema kabisa swali lako. Sawa sawa. Naam, mtazamaji wa Africa TV, huo ndo utakuwa mwisho wa sisi kupokea simu zenu moja kwa moja hapa studio na kuweza kuuliza swali. Lakini kama bado ungependa kupiga simu na kufahamu kuhusiana na mada ambayo tunazungumzia usiku huu wa leo, nambari ya shekhe itawekwa hapo kwenye runinga yako basi, ili baadaye uweze kumpigia shekhe na kwenda kumuuliza swali lolote kama unahitaji ushauri, lakini pia unasumbuliwa na majini, unataka kufahamu zaidi kuhusiana na athari za husuda pamoja na kijicho, basi nambari za shekhe hizo hapo zinaonekana hivi sasa, unaweza kuzichukua nambari hizo basi na kuweza kumtafuta Sheikh hapo baadaye baada ya kipindi hiki kumalizika. Sheikh, tukianza na kujibu maswali ya watazamaji wetu kwa haraka haraka, mama yetu Jannat Yasini Majura kutoka Bukoba anasema ulizitaja dalili nyingi hapo kuhusiana na majini. Anataka kufahamu, je, dalili zote hizo ni za majini au pia zinaingia pia katika hasadi pamoja na kijicho?
Dalili hizo ni za majini, lakini pia zimefanana na za kijicho. Dalili hizo tulisema wiki iliyopita, kijicho hakina kipimo, ni kuona tu mambo yameyumba, lakini kujithibitisha kwamba hii si, kwa sababu mtu mwenye majini automatically ana kijicho. Kwa hiyo mtu ambaye ana dalili za majini automatically tayari ana kijicho, kwa sababu majini hawawezi wakakuingia, kwanza lazima wakuhusudu, kwa sababu ukishahusudika unakosa kinga. Kwa hiyo yote yameingia ni umo umo.
Sawa sawa.
Naam.
Swali lake la pili anasema kunyonyoka nywele ni dalili za kukumbwa na majini.
Hizo si katika dalili za majini, lakini pia kuna baadhi ya sihiri zikifanyika hivyo pia mtu anapata madhara ya kunyonyokwa nywele na mpaka kope mara nyingine na nyusi zinaondoka. Pia katika mambo ya kichawi mara nyingine yanakuwa hivyo
Sawa sawa. Muhammad Ibrahim kutoka Kiteto anasema kuwa na wasiwasi lakini pia kukosa nguvu mwili ni dalili za kukumbwa na majini.
kwa 100%, na wengi ndo inakimbilia hapo.
Sawa sawa.
Huyu Suleimani kutokea Kahama anasema akiwa ameamka aliyakuwa amechoka, shida ni nini? Au inaweza ikawa ni jini?
Pia ni katika alama za majini mtu kuamka na machovu mengi akiwa kama amebeba mzigo mzito, yuko hoi. Wanauchezea mwili wake usiku. Sababu fa inna shaitani yabitu ala khayshumina, hata Mtume asema mara nyingi shetani anakesha katika mionzi yetu ya pua. Kwa hiyo pia ni katika athari za majini.
Sawa sawa. Simu zilikuwa ni nyingi, lakini ndugu yetu Abdullahi kutokea Temeke alikuwa anataka kufahamu kuhusiana na kusoma Ayat Kursiyu ili kuweza kujitambua kana kwamba umekumbwa na jini au la.
Cha kufanya hapo alipo amtafute mtu, afu yeye azibe jicho moja, amtizame na jicho la pili. Yule mtu amsomee Ayat Kursi kwa moyoni, yeye amtizame kwa mwendo wa Ayat Kursi ili jicho litulizane. Yakitokea mambo matatu ni mwathirika wa majini. Jicho likiwasha, likitoa machozi au akaanza kupepesa bila idadi au akahisi kuyumba, ni alama ya majini. Kama limepepesa jicho la kulia, ana majini wa Kiislamu lakini wameasi, na kama ni jicho la kushoto, ana majini wa kikafiri. Naam.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Africa TV, huyo ni Sheikh Othman Michael akaendelea kutupitisha katika athari za husda pamoja na kijicho katika afya ya mwanadamu. Kwa wale ambao wangehitaji basi kupiga simu kwa moja kwa moja kwa Sheikh kwenda kufahamu kuhusiana na hiki ambacho tulikuwa tunakizungumzia usiku wa leo, nambari za simu zinaonekana hapo chini ya runinga yako. Kupitia nambari hizo basi hebu zichukue hivi sasa alafu zisevu. Baada ya kipindi hiki Sheikh ataweza kupokea simu zenu moja kwa moja kama unahitaji ushauri, lakini kama unahitaji pia tiba, umekumbwa na makadhia ya majini, unataka kufahamu kwa undani zaidi kuhusiana na husda pamoja na kijicho, nambari za Sheikh ndo hizo ambazo zinaonekana hapo chini ya runinga yako, zinakili hivi sasa, alafu uweze kumtafuta Shekhe moja kwa moja, atakujibu swali lako. Shekhe, kwa haraka haraka, walau kwa dakika mbili, una lolote la kuzungumza na watazamaji wa Africa TV ambao pengine mimi sijaweza kukuuliza, lakini ungetamani pia kutoa elimu na faida kubwa kwa jamii pamoja na watazamaji wa Africa TV? Karibu sana, uwanja ni wako Shekhe.
Kubwa zaidi na washauri watu warejee sana kwenye tiba za kiasili, tiba za kisunna zinasaidia, na wasipuuze, na wakina mama na wasisitiza wazidi kukaa katika taa, so wao ndo wanaonewa kwa kiasi kikubwa sana. So kupitia athari za vijicho na majini, watu pia hutokwa na roho, hupata madhila mbalimbali, watoto hushindwa kusoma madarasani, lakini pia na sihiri zinaendea, mambo ya kichawi yamekithiri. Kwa hiyo watu wakae katika taratibu za kisuna, watoto wanasumbuliwa usiku, wafuatilie tiba hizi za kisuna, watafanikiwa. Huu ndo ushauri wangu na hii ndio nasaha yangu kwa leo.
Mashallah, shukran sana Shekhe, tukushukuru sana kwa kuja kutuweza kutumalizia mada yetu. Ni kama kiporo tulikuwa tumekilaza wiki iliyopita, lakini kwa leo basi tunashukuru sana.
Naam, ni kweli, inshallah. Naam,
Mimi kwa niaba ya watazamaji wa Africa TV, Shekhe, ni kushukuru sana.
naam,
Lakini mtu mwingine anasema, Shekhe, sisi hatuna uwezo wa kupigia simu, unapatikana wapi?
inshallah.
Tuje moja kwa moja tukupate ana kwa ana. Nataka kufahamu Shekhe.
Kwanza kwa kipindi hiki inshallah, kwa ushauri na maswali, wanaona nimeongea kwa haraka haraka kutokamana tumechelewa kibinadamu pia kipindi.
Ndio.
Wanipigie simu zinazopita hapo na watapata fatawa mbalimbali. Na mimi hasa niko nchi ya Dar es Salaam hapa hapa Buguruni Rozana, senta yetu iko pale, tunashughulika na dua kama hizi, alhamdulillah, ambazo zina faida kubwa sana. Kwa hiyo wakija pale mtu mwenye athari kama hizi tutamsaidia, lakini hata na wale wanaochipukia katika masala haya ya tiba za kisuna, mi pia ni katika walimu ambao nilikuwa nikiwakochi watu wengi. Kwa hiyo pia kwa ushauri watu wasiogope, maana watu wengi wanaogopa kuingia katika jambo hili, labda atafikwa na madhara. Hii ni ibada. Khairun nas man anfa'uhum linnas, bora wa watu ni yule anayewafaa watu. Kwa hiyo ukiwa na jambo hili usijali, fanya na Mungu atakunusuru na itakuwa ni kheri kubwa.
Sheikh, kituo kinaitwaje hapo Buguruni?
Kituo chetu hiki kinaitwa Saidaliyatur Rahmani, Sunnati Saidaliyatur Rahman.
Swai. Swai.
Lakini direction nzuri, mtu akifika Buguruni Rozana tu apige, na kwa sababu simu ni nyingi hizi, atakayepokea si lazima asikie sauti yangu mimi, yeye aseme nataka kumuona Sheikh, Au nataka nizungumze na Sheikh.
Mm.
Kama niko bize basi ataambiwa kwa niaba, kama siko bize basi atapewa simu nitazungumza naye.
Mm.
Alhamdulillah.
Sawa sawa, shukran sana. Na kwa mkazi wa Dar es Salaam basi fika Buguruni Rozana. Ukifika pale chukua nambari hiyo, mpigie Sheikh au ulizia kituo cha Sheikh Othman Michael kinapatikana wapi maeneo haya ya Buguruni Rozana, utaelekezwa moja kwa moja na kufika. Kwa wale ambao wako nje ya Dar es Salaam basi kupitia nambari hizo unaweza ukapiga simu muda wowote kuanzia hivi sasa na kwenda kuuliza swali lolote, kama unahitaji ushauri, lakini pia kama unahitaji tiba, umesumbuliwa sana na majini, lakini pia umesumbuka na husda pamoja na kijicho, unasumbuliwa sana, watu wamekuwa wakikuhusudu mtaani kwako, wewe kila kufungua biashara, biashara yako haiendelei, lakini pia masomo pia kila siku unasoma lakini huendelei, ufaulu mitihani yako, pengine ni kijicho ama ni jini linakusumbua katika mwili wako. Kwa hiyo nafasi ndio hii basi kuenda kutibia, kupata tiba kwa Sheikh Othman Michael. Nambari za simu ndo hizo zinaonekana kwenye runinga yako. Sheikh, nikushukuru sana. Mimi nilikuwa ni mmoja wa watu waliopata bahati kufanya kipindi na miongoni mwa mashekhe wakubwa tuliojaliwa hapa Tanzania, na bila shaka leo pia utakuwa ni usiku wangu mzuri na ndakwenda kupata picha hapa, japo Saidi atanifanyia mimi khiana, atanipiga picha na Sheikh, lakini hatonifanyia hivyo kwa sababu sidhani kama naye ana husda.
Asante sana. Inshallah, inshallah. Inshallah. Inshallah.
Na kama ana husda basi nitamleta mwenyewe shekhe uweze kumtibia.
Inshallah.
Na mtazamaji wa Afrika TV, kufikia hapa sisi hatuna la ziada, ni kushukuru kwa kutenga takriban dakika 60 kwenye runinga yako kufuatilia kipindi bora kabisa Daktari Wako.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Langu jina ni Abdul Kobine Gopili. Nishukuru wale wote waliofanikisha matangazo haya moja kwa moja. Nyuma kamera alikuwepo Saidi Azizi, upande wa sauti na maelekezo Jumanne Mlewa. Leo uchangaji picha ni Idris Mwaita. Mpaka kufikia hapa tuwatakie tu utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Alamsiki.